Kwa majina ni MOISN Tings, nimetoka Dandora, mimi ni mzaliwa hapa na kazi yetu ni kuelimisha mayouth waachane na crime. Na niko na maboys wenye wako hapa wamekuwa wakijituma, lakini hao maboys bado wanahitaji support. Kwa hivyo ningetaka pia uwakaribishe, tuwakaribishe waanze na majina zao. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Basil.
Wasilo, umetoka mtaa gani?
Natoka Dandora.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya garbage.
Na nikuulizaje, msee akaamua kukulipia shule, unaweza kubali urudi shule?
Yeah, naweza rudi shule.
Oh, iko fiti, amejibanza. Nani nani?
Ray.
Ray.
Ah,
Hauna du ingine niko mtaa?
garbage.
Garbage. Kwa hivyo kwa hiyo mtaa mnaweza taka nini msaidiwe na hapo ndio muweze kufanya kazi?
Saidie mkoko, gloves na gumboot tu.
Oh. Jina yako bro?
Jina yangu naitwa Moses Nelly, nimetoka Dando. Mi nafanya kazi ya garbage. Nataka tu watusaidie si kama mayouth.
Ni kweli. Haya, sasa ningetaka watuchapie stori zao vile life iko hapa kwa mtaa, ndio wasee mkam through juu mmekuwa mkiona mimi natetea mayouth, lakini hao mayouth mnauliza gani mayouth wa gani mimi huongelesha. Niko na mayouth wengine wako hapa ni generation after sisi, na tutaki wachape crime. Ama boys wanadai support, na ama boys watajituma wakipata ile support. Basilo, nataka ujibonge au useme nini mnapitia hapa kwa street, vitu gani ndio mnafanya, sawa? Hebu ongea.
Enye hapa kwa tree.
Eh, hadi masomo tuambie pale ulisomea, pale umelelewa na pale umegrow.
Mimi nimesomea hapa Dandora Phase 3 Tom Mboya. Hapo Tom Mboya. Enyewe mimi ningeendelea kusoma lakini ni vile ndio kusomesha ilikosekana. Ndio maana sasa mimi nikaacha shule. Sasa hizi nafanya kazi ya garbage. Enyewe huku nje hizo garbage tunafanya hatuna vitu za kutukinga magonjwa kama gloves, gumboot, gwanda hatuna.
Ni kweli.
Kwa tu mimi nikaweza pata hizo, naweza sema tu shukran.
Kwa hivyo msee akakama kukurudisha shule, utasoma bro?
Mimi nitasoma.
Eh, unadai kurudi shule ndio pia usaidie wazazi, si ndio? Ah, na bro, nini unapitia hapa kwa mtaa?
Mimi nasema tu huku nje ni kuhard. Juu bado hii kazi ya veji bado mtu anahangaika.
Ongeza sauti.
Nasema huku nje bado ni kuhard. Si ati hiyo kazi ya garbage ni rahisi. Si kupenda kwetu, ni vile maisha vile tu inatupeleka.
Ni kweli. Umesomea wapi?
Mimi nimesomea hii Welike iko hapa tu. Hii Welike class 8, lakini bado sasa nasoma.
Umefika class?
Nasoma sasa bado niko form 2.
Unasoma? Na nani hukulipia school fees?
Lakini ni mama, lakini kuna nyakati zingine ana do. Kaa hii term yote sijaenda shule juu hakuna do.
Kwa hivyo ukapata msee ama tu kukusomesha, si utasoma?
Mimi nasoma.
Haiko fiti. Bro, hebu tuambie kitu hapo hivyo. Huku mtaa.
Mimi huku kazi huku mtaa ni ngumu sana. Zenyewe huku mimi shule nilikuwa nimesomea Clares. School fees ikakosekana.
Sauti.
School fees ikakosekana. Juu mama hakuwa na do. Juu vile niliendanga hivyo nikabondonga na senke nikavunjika mguu. Hiyo do ikafanya mama aka lose kila kitu, yaani diesel yenye hakuwa na do ya kunipeleka tena shule.
Na ukapata msee amue kukusupport akurudishe shule, utarudi?
Mi naweza taka nirudi shule lakini nilimalizia 8. Lakini mi naweza taka nipelekwe kakosi hivi.
Kosi gani hivi?
Kakosi ka garage hivi. Juu hiyo kakosi nilikuwa nafanyanga tena do ikaisha, do ya mokoro ikaisha kumsaidia kulipa.
Ukishapelekwa kosi.
Sasa mi naweza taka tu anaweza nilipia kakosi hivi. Naweza endelea na kakosi.
Unasikia maboy wanajibanja jo, wanadai hadi kama kuna msee yote mwenye anaweza come through, walipie shule, wanaweza rudi tena na wasome. Na kuna wengine bado wanadai makosa. Kwa hivyo unajua si shughuli yetu ni kureformisha maboys na tuwapeleke na mtara ndio wakuwe fit kaa sisi. Hatutaki kuona mavijana wakikufa hapa Dandora juu ya crime. Ni kweli uongo?
Kweli.
Simekuwa mkiona mageto youth wakikufa hapa wakiwa wadogo. Unajua generation yenye imekaa saa hii, si ni nyinyi?
Ah.
Mtafurahia kukaa kaa si generation, unaona generation yetu tulipoteza maboy wengi sana, si ni kweli?
Ah.
Kwa hivyo mimi sitaki kuonaje ukiingia kwa crime ama ukifanya kitu blanda, si ni kweli? Jadi mimi nikiwa na kazi mimi lazima nitawaitia. Basi ile si unafanyanga kazi kwangu, sio kulipa. Lakini ningetaka wasee wa come through ama boys wanataka kurudi shule na bado wanadai kurudi kuingia course. Kwa hivyo kama kuna msee anaweza come through, msikie sauti ya maboy, tutasikia fiti juu sisi tumechoka kuona mavijana wakikufa wakiwa wadogo. Na ndio maana sasa tunazidi kuelimisha mayouth na kuingia kwa street tukiongelesha, tukiambia crime si fiti na utujoin tukupatie kazi yenye sisi tuko na ile kidogo tunapata tunaridhika, si ni kweli?
Kwa hivyo sisi taka ati muende mchukue vitu za watu.
Wasifurahi mayouth wakiumia.
Ni kweli. Kwa hivyo hafai kufurahi. Mimi nataka tujitume juu ya mtoto kijana hapa Nairobi ana haki. Kweli uongo?
Kweli.
Kweli.
Ngori yote ikitendeka hadi kani hapa ama mahali pale, nani atapanguza?
Ni vijana tu.
Si ni nyinyi wenye mko hapa. Na si mko ready tubadilishe mtaa na mko ready mtaa. Wewe si unadai course? Tuombe God hizo course. Msee yote mwenye ako pale nje anaweza taka kulipia huyu brother course. Tunaweza sikia fiti juu kijana anaweza jituma na ajitafutie ka kitu. Niko na mwingine hapa hana school fees, wazazi walishindwa kumlipia school fees. Kwa hivyo mkiweza kulipia kijana kaa huyu school fees ama Bazilo, watarudi wasome na watafanya kazi fiti na watakuwa na hizo certificate zitawasaidia baadaye. Juu sasa life ni ngumu. Sasa life ni ngumu. Ama vijana tupatieni support waweze kujisimamisha na waweze kurudi kwa masomo. Kama ni course tuwafungulie course hapo hivyo wako wanajituma. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Na ni kuna kitu yote mnadai kusema hapo?
Sasa kufanya ndivyo utapiga tu shukrani.
Sasa ukisaidia utasema tu shukran.
Hebu ambieni na nguvu.
Ukisaidia si tutasema tu shukran.
Ukipata usaidizi?
Tapewa tu shukrani.
Jo, walai jo, kama mko pale nje jo. Ama youth, mimi sitaki kupoteza ma youth. Juu hadi ukienda City Mortuary utapata mwili ndogo ni za mavijana wadogo wanakufa. Kwa hivyo sisi tumechoka na hiyo shughuli ya kuona mavijana wakikufa wakiwa wadogo. Sasa hii kama kuna msee yote mwenye anaweza kuwa pale nje na anaona hizi video anaweza taka kusomesha Bazilo na huyu na huyu mwingine. Tunasikia fiti. Jamaa vijana wameamuaje kurudi shule juu wazazi wao hawana uwezo wa kuwalipia ma school fees. Wazazi wao wako hali tu mbaya. Kwa hivyo ningeomba sana msee yote mwenye anawatch hizi videos, tutazidi kutembea mtaa ya Dandora tukiwapatia story latest latest na tusikie sauti ya mavijana na madem. Na najua mta come through. Sisi tuchapagi kitu na roho moja, tunachapaga tu tunaweka God mbele, unanipata? Lakini najua mambo itakuwa fiti ama ni aje? Siku zote form ni kunini?
Siku zote mambo itakuwa fiti.
Form ni kureform. Siku zote form ni nini?
Form ni kureform.
Youth for youth. Watu wapendane.
Youth for youth.
Ile kidogo mnapata tunaridhika na tunaambia God asante. Si ni kweli? Na hapo sasa mmesikia story ya ma youth na hapo mta come through, mwalipia hadi kama ni school fees, weke garage, hadi kama kuna msee yote anaweza wekea garage bado itakuwa fiti. Juu ama vijana wanaweza jituma, hataki kuona ama vijana wakikufa wakiwa dogo. Tumefika mahali hadi si wenyewe tumechoka kuona ma youth wana dead juu. Na si ati wana dead. Kwa hivyo ningewaambia msee yote mwenye ako pale hivyo anaweza taka kureach ama boy, unaweza mreach through HKTV. Through bado Mosin Things hapo hivyo. Siku zote Jona tunaambia God asikie maombi ya vijana. Tumechoka kuona mavijana wakidedi. Na sasa mavijana tujitumeni, si ni kweli? Ile kidogo tunapata tunaridhika.
Naridhika.
Msaki mingi. Mliona ule boy mwingine amechomwa hapa Facebook. Githinji. Alichomwa juu ya crime, si ni kweli? Sasa mimi kazi yangu ni kuingia kwa hizi street kuongea na mayouth na nisikie nini wanapitia ndio nikuje ni upload wapi? Lakini bado kwa kila kitu tunafanya tuwekeni God mbele, si ni kweli? Mkiweka God mbele vitu zote zita come through. Si ni kweli mabro? Siku zote form ni kureform, ni Mosin Things kutoka Dandora. Tumefurahia kukuwa hapo, msubscribe na mcomment. Hivyo tu, hatuna mambo mengi, si ni kweli? Form ni kufanya nini?
Hakuna mambo mingi.
Mambo mingi kureform.
Form ni kureform.
Siku zombo toti. Hivyo tu.
Siku zote.
Kofiti.
Mama Harcourt niaje? Ndio hivyo. Mother.